Sasa nataka tuangalie drive ya BMW X5. Kumbuka hii ni X Drive 35Y 2010 ikiwa na gia 8, inamwaga moto. Sasa responsiveness ya hii gari inachanganya vizuri. Alafu sound yake unaisikia hiyo sound ni nzuri sana. Alafu hii gia ni gia 8, kwa hiyo hata uchanganyaji wa hii gari ni mkubwa sana. Ushanipata eh? Alafu pia ukiangalia tukisema tuangalie comfortability au noise level, well, sound insulation hawakufanya iwe quiet sana kwa sababu hii gari ilitakiwa iwe ya sport car. Sasa sport car inatakiwa iwe fun to drive. Umeona eh? Iwe fun to drive. Kwa hiyo hii gari sound level, noise ya upepo inayoingia ndani ya gari, well, ni normal. Kama ni normal, good, best, inaweza nikasema ni normal. Kwa hiyo ni gari ambayo ni nzuri. Na unavyoendesha usterini wake, usterini yake iko weighted vizuri sana. Hii skani yake ni hydraulic. Hii gari ni ya sport, haitakiwi na usukani wa umeme. Kwa so far hii gari inachanganya vizuri sana. Overtaking ni just a breath, tayari umemovertake mtu. Kwa hiyo ni gari ambayo ni nzuri. Na kwenye handling ya hii gari ni superb. Unaweza ukakata kona vizuri kabisa. Kumbuka hii ni monocoque chassis, sio body on frame. Body roll humu ndani ni ndogo sana. Kwa hiyo ni gari ambayo ni nzuri nzuri sana. Alafu kitu ninachokipenda kwenye hii gari ni sound ya engine ya hii gari bwana. Hii gari ina sound ya engine incredible. Yaani ukipata sehemu ambayo imenyoka vizuri, ukaikanyaga usikie, kwa mfano hapa pamenyoka, unasikia that sound. Ina sound nzuri sana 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 sana. Do you hear that sound? Amazing. This is X5. Performance humo incredible. Engine sound iko vizuri sana, inakimbia, handling ni nzuri, stability ni nzuri. Kwa hiyo BMW walivyotaka kwamba hii gari kweli iwe na sport handling, walikuwa wanamaanisha hii gari ina sport handling bwana, sio mchezo. Yaani ni iko vizuri. Alafu kumbuka hii ni gia 8, kwa hiyo unaweza ukachange pia gia mwenyewe. BMW so far ni gari nzuri. X5 ina nguvu, ina comfort ni nzuri, lakini ukumbuke hii gari imetengenezwa for sport oriented vehicle. Kwa hiyo kidogo comfortability yake sio kubwa sana, kwa sababu ina stiff ride ili ufeel kila kitu uwe connected na barabara. Kwa kama unataka maximum comfort ni bora ukachukua yenye air suspension, which inaongeza gharama kidogo. Lakini vile vile watu wengi tumekuwa tukiziogopa BMW, lakini hizi gari ni nzuri kama utafuata kila kitu ambacho manufacturer ana recommend. Yaani kama unafuata kila kitu ambacho manufacturer ana recommend ni kizuri. Weka oil on time 5W30, kuna wale watu wanaweka 20W50, ni haitakiwi kwenye hii gari. Alafu ikifika baada ya kila kilomita 120,000 fanya major services, check water pump, check air filter, yani check vitu vingi na uweke genuine, check plug, angalia vitu vingi, cabin air AC cabin filter ile, cheki vitu hivyo. Ukifanya hivyo hautahangaika nayo. Ni kweli BMW wanatumia sana a lot of plastics. Yaani kwenye gari zao BMW plastic huwezi kukosea. Yaani huwezi ukaikosa. Lakini ukifanya vile vitu ambavyo ni recommended haitakusumbua sana. Na kwa mfano hii engine N55 ni turbo, ni engine nzuri sana, inachanganya vizuri. Sekunde 6.8 kwa SUV ya tani 2 sio kitu kidogo. So ni gari nzuri sana ya kuinunua sana sana. Sasa uwezi ukaongelea BMW bila kuongelea mziki. Yeah, hilo ni jambo la msingi sana yani. Humu ndani kuna speaker nikihesabu hapa mimi kwangu tu dereva nina mbili, kule ana mbili, nyuma kuna mbili, kuna mbili, tayari hizo ni speaker 8, na hapa mbele pia kuna speaker moja na kuna some tweeters. Kwa hiyo kuna almost 8 speaker or up to 9 speaker. Alafu hii ni Harman Kardon.
Harman Kardon sound yake sio masiala, tutaisikia baadaye, sio sasa hivi, tutaisikia baadaye. Sasa ukitaka kununua hii BMW, mimi naweza kukushauri nunua kuanzia 2006 kwenda mpaka 2013 second generation. First generation sio sana, na kama una bajeti yako ni nzuri, chukua kuanzia 2010 kwa sababu walifanya some changes wakaongeza na hii gearbox ya gia 8 ni nzuri, inasaidia kwenye ulaji wa mafuta. Actually hii ni V6 turbo cc 3000, lakini ulaji wake wa mafuta mjini almost kilomita 6 mpaka kilomita 7.5, na hapo ukiwa Dar es Salaam, so umenielewa? Ukiwa mkoani tegemea kilomita 8 mpaka 10. Ehe. Ukiwa kwenye safari tegemea kilomita 10 hapo mpaka 11, 12, inategemea na speed, driving habits jinsi unavyoiendesha hiyo gari. So far hii gari ni nzuri sana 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 sana.